Moja tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo uhifadhi wa bahari kwa ajili ya kupunguza na kukabiliana na uhaba wa samaki umeweza kushika kasi katika kisiwa cha Wasini, kaunti hiyo. Hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa duniani ambayo yamechangia kuwa wanyama wanaoishi majini. Mwanadada wetu Abdurrahman Agil na mengi zaidi.
Kisiwa cha Wasini kilichoko kaunti ya Kwale ni mojawapo ya maeneo makuu ya wavuvi na makazi ya wanyama wengi wa baharini, lakini kuzorota kwa makazi haya kumesababisha upotevu wa rasilimali za baharini, hali ambayo imeathiri maisha ya jamii nyingi za pwani zinazotegemea uvuvi na sekta ya utalii kama njia ya kujipatia kipato. Wakulima wa eneo hilo wanapewa mafunzo na wahifadhi kuhusu jinsi ya kulima nyasi za matumbawe chini ya maji. Aidha, nyasi za baharini, misitu ya mikoko na uhifadhi wa matumbawe ni shughuli zinazolenga kuokoa viumbe vya baharini na kuinua jamii zinazotegemea uvuvi ili kujipatia riziki.
Wataalamu, kwa vile tuna ushirikiano mzuri, tukishirikiana na shirika la CDA, wakatupa ile uhamasisho na kutusomesha mambo ya seagrass. Kwa vile tuna elimu ya restoration ya coral, tukaona hii pia ni kitu kinawezekana, na tukafundishwa namna kupanda hizo seagrass, na muda mfupi tu yale manufaa ambayo tumeyapata ni makubwa sana, ambayo sisi kama jamii tunajivunia sana.
There's a lot of coral degradation. As a result, we were able to engage the community of Wasini and undertake coral rehabilitation. This is where we involved the youth and women group. In this process, we were able to do some artificial coral nurseries, and in the process, transplant coral reefs at areas where the coral were degraded. This was intended to regenerate the coral reef, thereby providing some good breeding ground for the fish, especially for the communities relying on the fishing livelihood.
Kiongozi wa kikundi cha wanawake Choti Fumo alibainisha kuwa uhifadhi wa bahari umeleta mabadiliko kwani idadi ya watalii wanaozuru imeongezeka kwa wingi.
Yani watalii wanafurahia, wanakuja kutembea, wanakuja wameongezeka. Ilikuwa kidogo wameshikika kwa kulingana na mambo ya COVID-19. Ilipopita saa hii wamezidi kiwango, wamezidi zaidi, na hata pia tuna mambo ya masamaki kuwafuga pale, tunawafuga, alafu wakifuga wanatoka nje wakiwa wakubwa, sikuwa tumewafungia, no, wanatoka nje, wavuvi wanafaidika hapo hapo. Yani tuseme Wasini nzima inafaidika kulingana na pale.
Juhudi za uhifadhi wa bahari ni muhimu sio tu kwa viumbe wa baharini bali pia kwa watu wanaotegemea bahari kama chanzo cha chakula.
Ukiangalia pato ni tunapata pato dogo sana, lakini kwa sababu ya ile kupata taaluma ya restoration, tukafanya restoration ya reef, coral reef, samaki wameongezeka. Basi baada ya muda manufaa yalikuwa yameongezeka kiasi kizuri sana, mapato.
Tija kubwa ambayo tumepata faida kubwa kupitia seagrass ni fish breeding areas zilizidi, alafu pia samaki walizidi, na faida kuu kabisa ni kulinda mazingira na ku livelihood ya community, watu ambao wapate malezi bora au maisha bora katika jamii.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Agila Abdurrahman.
Kuna hii